Hilo analisahau. Yeye akili yake iko kwenye kuendelea tu hapa duniani, makontena, kuleta makontena tu ya mali kutoka nje, iwe ya halali iwe ya haramu. Nyie mnaokwenda China sikilizeni vizuri, maana siku hizi ukisikia shenaleta mashati kutoka China usidhani mashati kweli. Kama hujui ndio uulize sasa. Analeta mashati kutoka China siku hizi. Ukisikia mashati shekhe, unga. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wauza unga, sikilizeni maneno haya, hatari kuuza unga. Wenyewe wanaita mzigo. Mzigo utakutokeeni pabaya, utakutokeni puani mzigo. Bwana, katika mashehe wote yule sio shehe anakataza kuuza mzigo bwana. Mzigo haufai. Mzigo kuuza ni laana. Hata ukikasirika stahimili tu, maana ndo haki ilivyo, inachoma choma. Laana kuuza mzigo. Tena unaweza kumkuta mtu khamsu salawat, shekhe, wallahi inastaajabisha. Mtu anaswali swala tano anakwenda Pakistani kuleta mzigo. Unaswali kitu gani? Anaswali swala tano, anafunga Ramadhani, anawadanganya watu, wakati mwingine kutoa michango mikubwa mikubwa misikitini, kumbe anauza vitu vya haramu. Na wakati mwingine wale viongozi wa msikiti, watu wa kamati ninazungumzia, maana misikiti siku hizi imekuwa kama vyama, kuna mijitu ya kamati, hiyo mijitu mibaya hiyo. Shekhe, ogopa sana watu wa kamati ya msikiti, shekhe, balao. Watu wa kamati ya misikiti imekuwa vyama sasa. Kamati, kwani tuko kwenye chama? Kwa baada ya kuzungumzia imamu au naibu imamu au viongozi wa mudarisu nani nani, unatuletea mambo ya kamati, kwani chama hiki? Mkubwa wa kamati hajajua kama watatoa mawaidha, kwa hiyo haiwezekani, anakukataza kutoa mawaidha mpaka awepo mkubwa wa kamati ya msikiti. Unaona balaa hiyo? Misikiti inatisha, ina watu wa kamati siku hizi. Lakini wakati wa Mtume hakuna kamati, shekhe. Kulikuwa na kitu kinaitwa shura. Hata ikisomwa aya inayohusu mayatima au maskini wakati wa Mtume ndani ya swala, imamu kasoma aya inazungumzia mayatima na maskini, basi wakishamaliza kuswali wanaitisha shura, wanakaa, tufanyeje juu ya kuitekeleza hii aya? Ndio Uislamu huo shekhe. Lakini leo inasomwa Qur'ani kama mchezo shekhe, inaimbwa imbwa tu, watu wanatawanyika, hao kila mtu anashughulika na lake, hakuna hata fikra, hakuna hata kikao shura, hakuna. Ndio maana unaona tunadumaa hapa hapa, tunadumaa. Unajua kudumaa? Kutorefuka kwenda mbele. Tunadumaa sisi. Sisi Waislamu tumedumaa kwa sababu hatuifanyii kazi Qur'ani shekhe. Tunakuwa kama wale waliomsahau Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akazisahaulisha nafsi zao. Watukufu wa Islamu, hata majumbani mwetu lazima tumkumbuke sana Mwenyezi Mungu, ili wale wanaozaliwa katika majumba yetu watukute sisi ni watu wenye fikra ya Allah na wao waendelee na fikra ile. Ndiyo maana Mtume akasema, mathalu lbaiti alladhi yudhkaru Allahu fihi walbaiti alladhi la yudhkaru Allahu fihi mathalu lhayi walmayit, mfano wa nyumba ambayo anatajwa Mwenyezi Mungu ndani yake na nyumba ambayo hatajwi Mwenyezi Mungu ndani yake ni kama mfano wa mtu hai na mtu maiti. Ndugu zangu, maiti na mtu hai wanafanana? Jawabu lake hawafanani. Mtu aliyekuwa hai unaweza kumwambia bwana, niletee kisu changu hapo au niletee shati langu hapo, yuko hai ataleta. Lakini maiti huwezi kumwambia kwa sababu hawezi kuleta. Maiti anataka kusaidiwa, Wala hataki, hawezi kusaidia mtu. Tukifika katika pointi hiyo, hata wale wanaoenda kwenye makaburi ya masharifu kuomba watoto washirikina vile vile, hata ukikasirika utanifanya nini? Mushiriki tu. Unakwenda kuomba mtoto kwenye kaburi la sharifu, si una wazimu wewe? Kaburi la sharifu ndo litakupa mtoto? Huyo sharifu wako mwenyewe unamwona bora, pengine anapata mkongoto hapo kaburini. Mungu anajali usharifu, Mungu anajali ucha Mungu tu. Si ndo kaeleza katika hadithi al-Qudsi, annaru liman asani wa in kana sayyidan qurashia wal jannatu liman ata'ani walau kana abdan habashia. Moto nimeuandaa kwa mwenye kuniasi hata akiwa bwana wa Kiquraishi. Quraishi unajua kabila gani hilo? Kabila la Mtume Muhammad. Kwa hiyo hata ukitoka katika kabila lile la Mtume, kama wewe umemuasi Mungu, moto unakungoja. Lakini pepo ni ya mwenye kumtii Mungu. Hata kama huyo anaingizwa peponi akiwa abdan habashia, mtumwa wa Kihabeshi. Hata kama mtu alikuwa mweusi, lakini maadamu atakuwa mcha Mungu, pepo ndo mali yake. We hata ukiwa unameremeta kama dhahabu au kama lulu, lakini maadamu umemwasi Mungu, jikoni kuna kungoja jahannam, wala iyadhu billah. Mwenyezi Mungu atulinde sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu na moto wa jahannam. Naam, watukufu wa Islam, hiyo ni tofauti baina ya nyumba anayotajwa Mungu na nyumba asotajwa Mungu. Ni kama mfano wa mtu hai na mtu maiti. Majumbani mwetu, ndugu zangu, tuwe tunamkumbuka sana Allah. Tukimkumbuka sana Allah majumbani, Mungu anatia baraka, majumba yanakuwa na baraka, kama wale wake wa watu wema waliopita, wake wa maswahaba, wake wa tabi'in na wake wa tabi'i tabi'in. Wale walikuwa kazi yao ni dhikrullah katika majumba yao. Mumewe anakwenda kazini, anamwagiza kabisa, ya zauji ittaqillaha fina, mume wangu muogope Mwenyezi Mungu kuhusu sisi familia yako. Inna nastati'u an nasbira min aljui, sisi tunaweza kusubiri njaa, fi hadhihi alhayati dunya, katika haya maisha ya dunia. Wala nastati'u an nasbira fi adhabi llahi yawm alqiyama, wala hatuwezi kusubiri kwenye adhabu ya Mungu siku ya Kiyama. Mume wangu, uko unakokwenda huko, nenda katafute riziki ya halali. Alaika an ta'tiya birizqin halalin, unatakiwa uwajibike ukatafute riziki iliyo ya halali utuletee sisi familia yako. Sisi tutastahimili hata kama umekosa riziki ya halali, njoo hivyo hivyo bila kitu. Tunaweza kustahimili njaa katika maisha ya dunia, lakini hatuwezi kustahimili ndani ya adhabu ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Wanawake wa watu wema hao. Lakini mkeo weye, mkewe huyo, mkewe yule na mke wangu mie, anakwambia kabisa, baba Kaundime, uko kazini unakokwenda, uhakikishe unanyang'anya, unadhulumu, unaua, unapora, unapokonya, unafanya kila unalolijua. Sisi tule kulala na njaa kama juzi hatuwezi, tumechoka. Baba Kaundime, shika adabu yako. Mwanamke anamwambia mumewe, usitutabishe hapa. Wewe ukijiona huwezi kukaa na familia, kuna wengine wanahitaji familia. Baba Kaundime, elewa hivyo, anamwambia mumewe. Na huyo baba Kaundime namna alivyotawaliwa na mkewe, yeye anajua duniani hakuna mtu yeyote anafaa isipokuwa mama Kaundime. Basi utaliona limelainika baba Kaundime. Basi mama Kaundime si amekuisha, nimesikia. Yaani linakubali tu kila kitu.